Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hawa watu wote wanawapelekaje pale?
Kuna uwanja wa shule ya msingi hapa.
Ndio maelekezo yaliyopo.
Busara uwanja wa shule ya msingi hapo.
Kufanya mkutano bado leo ni kuchukua kutafuta wadhamini, si ndio?
Nasema hivi afande, wewe umefundishwa kazi ya usalama. Hawa watu hawa wanahitaji waongozwe vizuri, tufanye mkutano tuishie. Unanipata? Sasa ukifanya nani iwe lazima utaumiza watu hapa.
Hawaumii. Mbona walikuwa wamekaa vizuri tu?
Walikuwa wamekaa vizuri, walikuwa wanataka
pale uwanja.
Alafu kitu kingine mheshimiwa, nikwambia huyu OCD wetu huyu tumeandika barua ya kuomba nani kwamba Mheshimiwa Rais atakuja kesho hapa.
Sasa wapi huko bana?
Kama Mheshimiwa Rais atakuja kesho. Kama Mheshimiwa Rais atakuja kesho. Mgombea urais atakuja kesho. Baada ya kuandika hiyo barua, baadaye RPC ametuambia kwamba ile eneo mtaziba barabara. Ngoja niwasiliane na nani na OCD. Kwa sababu mheshimiwa tukifika pale hakuna shughuli itakayoendelea mpaka jioni kwa sababu ni barabarani kama hapa hapa.
Au ndicho mnachotaka?
Akatuambia akasema andikeni barua. Umeshaelewa?
Ngoja funga barabara mpaka jioni.
Akasema andikeni barua. Tumeandika barua tumempelekea. Tumemrekodi huko anatuambia andikeni barua. Zipo simu tumemrekodi.
Hapa hii shughuli Hii shughuli haichukui hata nusu saa.
barua tumeandika barua. Kajengeni jukwaa, tumejenga jukwaa tumemaliza.
Basi sawa.
Ukisema pale sisi hatuna shida.
Kwa hiyo barabara ikifungwa ile wafanyeje?
Barabara ni kama hapa.
Sikilizeni. Tunahamisha, tunaenda na watu wote, tutafanya mkutano, tutasambaa. Sawa bwana? Na afande, tulinde. Barabara. Tulinde. Kilikiharibika hapa ni wewe. Twende.
Asante Tunduma, asante Tunduma. Tunduma mpo? Tunduma mpo? Mko tayari? Tunduma tayari? Asante sana Tunduma na waaminia, asante sana. Sasa Tunduma, naomba tusikilizane. Jambo la kwanza, tumshukuru sana OCD kwa shughuli hii. Bwana OCD, tutapendekeza upande na cheo uwe RPC. Manake kama ni kuhamasisha mkutano, unajua namna ya kututengenezea mkutano. Tunakushukuru sana muda mrefu sana. Niruhusuni ndugu zangu wa Tunduma nizungumze machache, nikianza na shukrani. Tumeugua kwa miaka mitatu. Tuliumia pamoja siku ile ya Septemba 7, 2017, na tumekuwa wagonjwa miaka mitatu. Sasa naomba wote tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tumekuwa pamoja tena siku hii ya leo. Walidhani risasi zao zitanyamazisha umma huu, zimetuongezea nguvu. Kweli si kweli? Walidhani wakininyima matibabu sitatibiwa, wamekwama. Kweli si kweli? Walidhani wakinifukuza ubunge nguvu imekwisha. Imekwisha kweli au uongo? Wamekwama. Kweli si kweli? Wakasema huyo hatarudi. Hawakusema, walisema nimerudi. Kweli si kweli? Sasa waje. Sasa tukutane kwenye uwanja wa wananchi, sawa si sawa? Tuone nani kweli, tuone nani kweli anaungwa mkono na wananchi wa Tanzania. Sisi hapa.
Bunduki kama Magufuli. Sisi hatutishi watu, hatufungulii watu kesi za uongo kama Magufuli. Sisi hatutafilisi wafanyabiashara wa Tunduma na wafanyabiashara wa Tanzania kwa kutumia TRA. Sisi hatutanyanyasa bodaboda wa Tanzania kama anavyonyanyasa Magufuli. Sisi tutafutilia mbali vitambulisho vya machinga vilivyoletwa na Makonda na Magufuli. Sisi tutaongeza mishahara ya wafanyakazi wote wa serikali kuanzia na hawa mapolisi hawa. Huyu OCD wa hapa anatuvimbia, hajaongezwa mshahara hata kidogo miaka 5. Anatetea watu wanaomnyanyasa hata yeye na watoto wake. Sasa sisi wana OCD tutakuongeza mshahara tukishamuondoa huyu anayewanyanyaseni huyu. Sisi hatutatumia jeshi kunyang'anya Watanzania mali zao. Hatutanyang'anya Watanzania mali zao. Sawa si sawa? Na nimesema tutafungulia vyombo vya habari ili Magufuli aanze kutuangalia kwenye televisheni badala ya kutuangalia kwenye WhatsApp. Anakataza vyombo vya habari, magazeti na televisheni kutuandika na kututangaza, halafu anahangaika na bando ili aniangalie kwenye WhatsApp. Hata bando la rais huwa linaisha. Watu mwambie rais, utamaliza bando bure, fungulia televisheni na fungulia magazeti yaandike umati huu wa Tanzania. Na sisi ndugu zangu, sisi tutafungulia mateka wa nchi hii. Mdude Nyagali ni mateka wa nchi hii. Mashehe wa Uamsho ni mateka wa nchi hii. Wafanyabiashara wengi wamefunguliwa makosa makubwa ya kodi ya uongo, tutawafungulia kwa sababu ni mateka wa nchi hii. Watu wetu wanahangaika magerezani, hakuna haki. Tutaleta haki nchi hii, na tutaleta haki kwa sababu haki huinua taifa. Dhambi ni aibu ya watu wote. Sisi tutakomesha mauaji ya raia, tutakomesha ukandamizaji wa vyama vya siasa, tutakomesha na tutakomesha kweli unyanyasaji huu ambao tunafanyiwa kila leo. Mnanielewa? Tunaambiwa hivi, tunaambiwa wanajenga miundombinu leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.